Sisi tulikimbizana na katibu wenu kwenye matibabu na tulibidi tuingilie msafara wa rais kwenda kuokoa maisha yake. Hii ni kwa sababu alivyopigwa jamani, ilikuwepo jeshi la polisi. Kweli au sio kweli? Kweli. Ilikuwepo PT 18 19. Na bahati nzuri wananchi waliwaambia toeni huduma kwa huyu mtu. Wale polisi walisema fateni viongozi wenu wa chama. Kweli au sio kweli? Kweli. Kwa maana hiyo polisi walikuwepo. Lakini pamoja na mambo yote tulivyokimbizana kwenye matibabu, tulivyofika Usa River walitupa PF3, kwa maana jeshi la polisi wenyewe walishajua kilichofanyika. Na tulivyofika hospitali ya Liganga tuliendelea na matibabu. Hali ilivyozidi kuwa mbaya, wenyewe walitafuta ambulance kwa gharama zao, na ile ambulance ilimpeleka kwenye hospitali ya wilaya Tengeru. Tuliambatana nao kufika pale, waliona hali ya Pallangyo bado ni mbaya, tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye hospitali ya mkoa ya Mount Meru. Tulivyofika pale, baada ya dakika 2 RPC Kamanda Masejo alikuja na RCO akiwa na crew ya jeshi la polisi mkoani kuja kusaidiana na sisi kuona hali ya mgonjwa, na walipata utaratibu na kweli walikiri kwamba yule mtu amepigwa, na waliambia madaktari watoe huduma ya haraka. Kwa hiyo pia kwa hatua hizo tumshukuru sana RPC kwa kazi aliyoifanya. Lakini tukiwa pale alisikitika kwamba kutoka hapa tuliko mpaka kituo cha polisi, jamani, hapa ni hatua ngapi? Ni hatua kama 15. Lakini mkuu wa kituo cha polisi hapa alikuwepo ambaye anaitwa Makere Michael, si ndio jamani? Amekuwa naye akihusika sana kulinda wahalifu na kuchukua hatua yeyote. Lakini pia polisi walikuwepo wa jimbo hili au wa wilaya hii, si ndio jamani? Lakini tunashukuru RPC hakujali cheo chake, alihusika na kutupa ushirikiano kuokoa maisha ya Pallangyo na kutusaidia kuambia madaktari wa mtibu kwa haraka, ambaye mpaka tunavyozungumza tangu tarehe 20 mpaka leo yuko hospitalini amelazwa. Pamoja na hayo yote, RPC aliondoka na grupu yake chini ya RCO kwenda kumsaka Charles pamoja na Remi. Tunasikitika mpaka muda huu hawajakamatwa. Tunasikia mara walikimbia.
Tumejipa muda wa kutulia kwanza, kuhangaika kuokoa maisha ya Pallangyo, na tunamshukuru Mungu anaendelea vema. Mpaka leo asubuhi tumeongea, anaweza kuamka, anakaa na mguu angalau wa kushoto anaweza kuunyanyua. Alikuwa kwenye hali ya kifo. Alichomwa visu vya kutosha kabisa mgongoni, kwenye uti wa mgongo na kutandikwa na viti. Yale alikuwa ni tendo la mauaji. Na hata hatua anayoendelea manake alikuwa na katika kupona kwake ni kutengenezewa ulemavu. Hili jambo ni jinai mbaya sana. Ni watu wanaojulikana kwa majina kama ambavyo mmewasikia. Sisi kama chama na viongozi tumekasirishwa kwa kweli, tumefedheheshwa, tumechokozwa. Na kwa nini tusichukie kama tumechokozwa? Tumechukia, limetuudhi mno, limetukasirisha. Tumefanya mazungumzo, mwenyekiti wa mkoa na baadhi ya wenyeji huku, tumefanya mazungumzo na watu wa huku. Ninafahamu kuna mambo ya kimila yanaendelea, hatuwezi kuyaingilia. Hizo hatua za kimila ambazo wenyeji mmeamua kuzichukua, endeleeni nazo. Hayo hatuwezi kuwaingilia kwa sababu ni mtoto wenu katendewa uhuni na washenzi hawa. Na sisi kama chama ninafahamu askari polisi wanasema wanamtafuta. Jeshi la polisi, RPC alikuja, kama ni mkweli kwa maneno yake, alimwelekeza RCO kwamba hawa watu watafutwe. Na RPC kama kweli ni mkweli wa maneno yake, alisema maneno haya kwamba hawa UVCCM watanitia uchuro. Kwa nini rais aje alafu pawepo na alama ya watu kupigwa visu? Haya ni maneno ya RPC. Kwa nini rais aje kwenye mkoa wangu alafu wanitie uchuro? Ziara hii wawepo watu wamepigwa visu na kujeruhiwa. Sasa kama RPC kweli maneno haya alimaanisha, basi tunaomba jitihada hiyo ya kumtafuta ifanikiwe. Ninafahamu wako vijana wameshajiandaa hapa kama 14 ambao wamesema watamtafuta, watawatafuta hawa na kuwakabidhi kwenye, watasaidiana na jeshi la polisi kuhakikisha hawa waliotajwa wawili wanawakamata. Tuna fununu kwamba nasikia sijui wamejitengeneza au ni kweli, mara wameenda Bagara, Bagara sijui ni Babati huko, Bagara sijui Kondoa, kokote walipo hawa vijana wameshachanga michango yao, nadhani nasikia wameshapata kama 820,000 hivi. Wamesema watawatafuta wapatikane wakiwa hai au vinginevyo, na watawakabidhi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, watawakabidhi kwenye mikono ya jeshi la polisi. Tunaomba RPC tendo hili lisitengeneze double standard, kwa maana ya kwamba watu wanajulikana na mmoja wao alikimbilia kwenye gari la polisi. Hawa watu wanafahamika, wapatikane. Tusifanye double standard, matukio ya sisi kuumizwa wahusika wapatikane, lakini matukio ambayo wakati mwingine Yanatokea kwa upande wetu. Hivi majuzi Korogwe vijijini, kata ya Kalalani, mwanamama mmoja anaitwa Luciana Hiza, alikuwa ni mgombea wetu, alilalamika na kutoa maoni yake kwenye vyombo vya habari akisema kwamba kata ya Kalalani tembo wanaingia, wameharibu mazao, tuna njaa, tunaomba serikali, akawa anamlilia rais watengeneze mipaka ili kusogeza hawa tembo wasiingilie huko wananchi, kwa sababu wanaharibu mazao na pameleta njaa. Huyu mama Luciana Hiza pamoja na mwenzake mchoka pesa mlemavu eti wamekamatwa na jeshi la polisi, wamefanya uchochezi. Wamekamatwa hivi ninavyozungumza, wamekamatwa kwa sababu tu walilalamika kuhusu njaa na tembo kuharibu mazao. Walikamatwa kwa haraka. Inapokuja sisi kutendewa, eti mpaka leo hawa watu hawajakamatwa. Lakini huyu mama Hiza Luciana alilalamika kuhusu lile jambo, amekamatwa dakika moja, yuko gereza pale Korogwe, akilalamika tu kwamba tutendewe haki. Sasa tunakuomba RPC, tafadhali sana, sisi wananchi wetu hawa ni kijana mwenzao, mfanyakazi mwenzao kwenye kijiwe hiki. Mnaona kundi li wa mama hawa ni mtoto wao hapa, wamesema na wamechanga pesa, watashirikiana na wewe jeshi la polisi, afande RPC, watamtafuta, watakwenda Bagara, watakwenda Kondoa, kama wamejificha huku huku Ambureni, Makiba, wapi, atatafutwa mpaka wapatikane na tutamkabidhi kwenye jeshi la polisi. Na sisi kama viongozi hatuna shida na jambo hilo, maana si ametenda uhalifu, amefanya uhalifu. Afande IGP Camillus Wambura, hili tukio limeleta fedheha sana. Ninaamini unafuatilia na utaona taarifa hii. Uhuni huu na ushenzi huu unaharibu siasa za kidemokrasia katika taifa letu. Tuacheni basi tupumzike hii miaka 6 hii ambayo imekuwa ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Twende kwenye siasa za kistaarabu. Hii bendera ingemzuia vipi mama rais kupita na kwenda Arusha? Ingemzuia vipi? Hawa UV wanawashwa wapi kiasi kwamba hii bendera inawakera mpaka mnataka kuishusha? Ingezuia nini? Rais hajui kuna Chadema? Mbona amekutana na viongozi wa Chadema? Hajui bendera? Anaijua bendera hii, anaijua rangi. Hata mwaka 2020 aliujua mziki wa Chadema kwenye uchaguzi. Leo bendera hii mnakuja kuhangaika kuishusha. Huu ni ukicha, huu ni uenda wazimu. Huu ni uenda wazimu kabisa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninamshauri sana aangalie. Ana kundi kubwa la watu walioko UVCCM na kwenye chama chake ambao they are typical criminals. Haya matendo ni ya kijinai kabisa, haya kijinai kabisa, kwa sababu huyu mtu mpaka amekuja na kisu, manake ni jambo ambalo alijiandaa kwamba nikizuiwa kufanya hivi basi nifanye tendo hili. Kwa hiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunafahamu vyama vya siasa sio mkusanyiko wa watakatifu kama kanisa au msikiti, ni mchanganyiko wa kila watu. Lakini unapokuwa na watu wenye tabia za kishenzi namna hii, wanaharibu taswira ya chama kuitwa chama cha kisiasa cha kistaarabu kinachoheshimu misingi ya katiba na sheria na demokrasia za kishindani tu katika taifa. Kwa hivyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliona jambo hili kwa sababu hawa waliofanya wamefahamika kwa majina, ni vijana wa UVCCM. Na wewe mwenyekiti wa UVCCM kwenye jimbo la Arumeru Mashariki, wewe ambaye umetuma meseji za vitisho kumwambia mwenyekiti Mungure, hii ndio taarifa tunakueleza. Hawa ni vijana wa UVCCM wanafahamika na ndio wamefanya. Kwa hivyo acha, koma kabisa. Wewe ni level ni wa wilaya wewe. Wewe huko kwenye level ya kujibishana na mwenyekiti wa mkoa wa chama kikuu cha upinzani kwenye taifa hili. Tunakueleza hawa vijana wanafahamika kwa majina haya na wamehusika, wameonwa, wanafahamika, wamefanya udhalimu huu. Na afande IGP, tafadhali sana, ili tuwe na maridhiano na kustahimilivu wa kisiasa katika taifa hili, ninaomba uchukue hatua ili turidhike, kwa sababu tumechokozwa na ni haki yetu kukasirika. Tumekasirika hapa tulipo, tunajizuia kwa ile nidhamu ya sheria na taratibu za nchi, lakini tumekasirika maana tumechokozwa. Kwa hivyo tunakuomba afande IGP, jambo hili lifika kwenye meza yako, jambo hili lifika kwenye meza yako, watu hawa wapatikane na tuione justice. Tumeshauriana na viongozi, tutaandika barua kwa Chama cha Mapinduzi. Najua kuna mambo ya kimila ambayo yatafika kwenye familia za hawa watu, lakini tumekubaliana Chama cha Mapinduzi tutawaletea invoice ya gharama za Pallangyo na tutataka mzilipe gharama zote. Tutawaandikia barua kwa sababu waliohusika na ushenzi huu ni vijana wenu wa UVCCM. Walikuja na kosta tatu hapa, maana walikuwa wamejiandaa. Kwa Kwa hivyo tutawaandikia barua na tutaifanya barua hiyo kuwa barua ya wazi, public letter. Yes. Tutawaandikia, tutawaletea gharama za matibabu yote toka mwanzo mpaka mwisho za ndugu Pallangyo, na tutataka mzilipe, na tutatumia nguvu ya umma kuwataka mlipe gharama hizi, kwa sababu mlihatarisha maisha ya Pallangyo ambayo ingekuwa maumivu makubwa sana kwa jamii yote na watu wote katika maeneo haya.
Viongozi wa kitaifa wamesikitika sana, na wenyewe ni kama mimi wameduaa yani kwamba kuna mtu anajaribu kukasirisha watu ili apate nini? Hivi Watanzania wakichomana visu na wao wakalipizana kisasi inamsaidia nani? Kwa hiyo mimi ninachoweza nikasema, na washukuru sana kwa ukomavu wenu wa kisiasa. Chama cha siasa kitako kilichokomaa kina nidhamu kali sana. Unanielewa? Kikitokea kitu wanashauriana na viongozi wao wa ngazi mbalimbali, na wakiamua kitu wanaamua baada ya kushauriana. Sawa? Kwa hiyo ndio ushauri wangu. Lakini mmeshauzingatia kwa vitendo vyenu. Sasa wale wanaowakilisha dola ambao hawawezi kukosa kwenye mkusanyiko kama hii, wasaidie kurudisha ujumbe huko kwingine, kwamba mkikutana na watu wastaarabu namna hii msiendelee kuwachokoza, si busara, kwa sababu kuna ukomo wa uvumilivu, si ndio? Yeah. Na haina faida, itawasaidia wachache ndani ya nchi hii ambao bado wako kwenye ndoto za huyo kiongozi aliyeondoka, aliyefikiria, aliyekuwa na ndoto za kufuta upinzani. Badala yake Mungu akamuomba arudi mbinguni, sababu hii haiwezekani. Yani nchi hii ni ya vyama vingi, huwezi kufuta vyama vya upinzani. Hivi mtu anaweza kafuta Chadema hapa hapa?
Hajazaliwa.
Kwa hiyo huyu anayefikiria kwamba atawachokoza kila mmoja atende kama yeye, huyo ni nini? Ni mjinga, hawajui wa Meru. Kwa mimi sina mengi ya kusema kwa sababu na mimi na hasira, lakini kama babu na mimi kama nyie najifunza kutoka kwenu, hasa nyie vijana moto moto. Endelea kujidhibiti, endelea kushauriana na viongozi wenu, na lolote mtakapoamua kama hivi ya kumtafuta, kusaidiana na polisi, muendelee kujidhibiti hivyo hivyo, kwa sababu katika mapambano haya ya kutafuta katiba mpya kuna watu hawataki katiba mpya, si ndio bwana? Kwa hiyo watatafuta watu mchokozane, muumizane, ambaye haina faida yoyote. Kwa hiyo mimi hapa na mimi nakwenda kumwangalia huyo mgonjwa, na nyie muendelee kushauriana na kusikiliza viongozi wenu, na mubaki na neno moja, msichokozeke. Msichokozeke. Mambo yenu muyapange vizuri na muwasikilize viongozi wenu. Basi hata wakifanya nini, msifanye nini? Msichokozeke. Kukurupuka tu, kila mtu ana hasira, anafanya wanayofanya wao, haitakisaidia chama chetu na haitawasaidia Watanzania na haitatusaidia kupata katiba mpya. Sawa eh? Mimi labda niachie hapo, niache muendelee na shughuli zenu, na sisi twende mjini tuendelee. Na nyie vijana mliojitolea kufanya hiyo kazi mnayopanga kufanya, ifanye vizuri, mkishirikiana na viongozi wenu wa ngazi zote. Majibu mtakayorejeshewa mtapanga vizuri na viongozi wenu kitu cha kufanya baada ya hapo. Lakini tusifanye nini? Tusichokozeke kirahisi rahisi, kirejea rejea, kwa sababu sisi tuna mipango ya miaka mingi mbele ya nchi. Hatutachokozwa na mtu anayetembea na visu. Kwanza katika karne ya 21 mtu anatembea na kisu cha nini? Jenga hoja, Watu wameshastaarabika sasa hivi, si ndio? Visu wanatumia kuchinja kuku. Wewe unatumia kisu kumzuia mtu asipandishe bendera. Mimi sidhani kwa hasira nilizo nazo ninaweza nikasema mengi. Nawashukuru sana, endeleeni na kazi. Muhimu ni nini? Katiba mpya. Haya yatatokea haya tukiwa na katiba mpya, kwa sababu tutakuwa na viongozi waliochaguliwa. Unanielewa? Ukiwa na viongozi waliochaguliwa ndio wanaoamuru polisi. Mimi wiki mbili zilizopita nilikuwa na Tundu Lissu Ubelgiji. Tunatembea mtaani, meya wa mji aliyechaguliwa ndiye anayetoa amri polisi OCD kukamata mtu yoyote. Unanipata? Wewe polisi wa hapa anaamuliwa na mtu aliyechaguliwa, anaamuliwa na mtu aliyeteuliwa, ambaye wakati mwingine anasikiliza maneno ya watu ambao wanataka kuharibu nchi kusudi waturudishe huko tulikotoka kwa huyu jamaa ambaye Mungu waziri mmoja wa serikali hii alisema nini? Alisema eti Mungu amekata ugomvi. Maana yani kuna jamaa alikuwa anataka kuleta kama huyu anachoma visu watu kuleta ugomvi, si ndio? Na yule mwingine kitaifa alikuwa anatembea na visu anachoma watu. Mungu akamchukua kuondoa huo ugomvi, si ndio maana? Lakini wamebaki wadogo wadogo hawa, anatembea na kisu. Wakati watu wana shughuli zao, wewe unatembea na kisu. Kwa hiyo tusifanye nini? Tusichokozeke.
Ukiliangalia sana lina mirengo mingi. Mirengo ya kwanza ni kwamba hakuna usalama. Mirengo ya pili ni kuonyesha kama watu wanavuruga msafara wa rais. Lakini hawa wenyeji au sio wenyeji, sio wenyeji hasa na hawakushiriki. Waliletwa kutoka mjini na wakaanza hapa, walikuwa kama masaa matatu wanazunguka hapa, wanaonyesha kwamba wana kitu ambacho wanafikiri. Wanasema kama noma na iwe noma. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho walikuja hapa kama masaa matatu kabla, lakini hili tukio la kushusha bendera na hizo vurugu ni kama dakika kama 10 hivi kabla rais hajafika. Ninaona kama kuna watu ambao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi hawataki hilo ambalo rais analisema. Wanaona kama rais amekuwa against siasa zao, amekuwa kinyume. Mimi ndio ninavyoona kwamba ndio mtazamo wangu, kwa sababu mimi naona rais yuko rais akitaka siasa za maridhiano na siasa za kujenga nchi, lakini watu wale wanaonekana wako kinyume kabisa. Mimi kama Mtanzania naona ni vyema kwamba pamoja na siasa za Tanzania, lakini sheria zifuatwe, maana usipofuata sheria ukawa tu unakwenda kwa mihemuko, kila mtu akihemuka mtapigana.
Walivyotoa bendera. Sasa wakati wametoa ile bendera tukamwona yule jamaa ameenda hivi akajichanganya na wenzake pale. Tukawa tunajioje huyu jamaa kwa nini anafungua bendera za kwetu hapa? Tukaondoka tukaenda mpaka kwenye bendera ya pili kule. Kuna bwana mmoja wanamuita Efata. Sasa yule jamaa alivyoenda akamuuliza hizi bendera mnafungua za nini? Wakaanza kumshambulia na kumpiga. Sasa sisi tulivyoona vile, mimi nikasogea pale aliko, nikaona kama vile wanamuumiza na mimi nikaingilia kati ili angalau nimnusuru. Nikapambana nao pale, lakini sasa nikaona wametuzidi, wamekuwa wengi. Mimi ndio nikajitetea kivyangu. Nikawa nimesogea pale, lakini yule bwana walimuumiza. Walimuumiza kweli, kweli walimuumiza sana. Alafu huo sio utaratibu kabisa wa nchi. Yani ni mbaya, ni mbaya kweli. Walikuwa wamebeba visu na vitu kama bisibisi hivi. Na wale wajamaa walikuwa wamejipanga kwa sababu ya fujo. Na si utaratibu kabisa kweli. Natakiwa rais wetu aangalie hili jambo kwa sababu yeye wakati yeye anakuja huku kututembelea sisi kama wananchi, alafu kuna baadhi ya watu wa chama fulani hivi cha Mapinduzi, wao wanajipanga kwa ajili ya kuja kufanya fujo ili ionekane labda sisi tupo kwa sababu maana sisi tunaweza kusema sisi ni wananchi wa kawaida, sio kwamba ni mimi sina chama chochote, lakini wanakuja huku wanafanya fujo ili tuonekane kama kwamba kuna chama cha upinzani hivi kama labda cha demokrasia hivi, labda wako kwa sababu ya fujo, lakini si kweli. Hilo yani walitega kabisa msafara huko karibu hapo kufika ndio wanaanza fujo. Walimchomeka kisu mgongoni hivi.
Mimi maoni yangu kweli inatakiwa kweli nchi inatakiwa na demokrasia ya ukweli. Rais inatakiwa atambue hili jambo tu kwamba si kawaida hivi. Na sisi wote ni wananchi wake. Yeye alishawahi kuwa rais. Unaona? Mpaka sasa hivi ni rais, lakini inatakiwa wajue kwamba kila mwananchi yupo kwa sababu ya haki. Mimi niliumia maeneo ya mdomoni huku. Walichukua kiti wakawa wananikimbiza, wakanirusha kile kiti kikanibamiza hapa hivi, ndio na mimi nikaona sasa hii imeshakuwa mbaya hii. Ila walikuwa sababu ya kuua wale wa jamaa, na walikuwa wamejipanga haswa. Walikuja hapa toka asubuhi saa 2, wanaimba nyimbo hapa za matusi, alafu sisi hatujajua, tumebaki tunawashangaa tu. Kumbe wale wa jamaa walikuwa wamejipanga kisawasawa kwa ajili ya kuja kumaliza watu. Na kuna baadhi ya watu huku kabisa yani inaonekana kama vile ndio walikuwa wanahitajika kabisa.
Kwa mfano wale walioleta vurugu juzi sio wazaliwa wa hapa, wametolewa huko mjini, sio hata wa wilaya ya Meru, wakaletwa hapa, wakaja wakasababisha vurugu, wakamchoma mwenyekiti wetu, wakamchoma kisu. Sababu ilikuwa ni bendera. Mwanzo walikuja kabisa wakawa wanataka kushusha bendera za chama ili rais aonekane kwamba hapa hamna chama upinzani. Lakini baada ya wananchi kuwa wamekataa, wakatumia kile kigezo kwamba wakasubiria rais kama dakika 5 hivi, msafara nani escort ya kwanza ilikuwa imepita na ya pili. Kwa hiyo alipopita tu mmoja, ya pili wakatumia ule muda kuja kukata hizi bendera za chama zisiwe zinapepea kabisa. Wakawa ndo wameacha ile ya pale iwe inapepea ile ya CCM pale. Kwa hiyo siasa za Tanzania inafika mahali kwamba inakuwa mtu anakuja kushabikia rais wake hapa, inakuwa sio amani tena. Inakuja inatakiwa mtu akija anatakiwa aje amejipanga, maana aje kwenye nchi ya amani. Alafu inavyokuwa kama Tanzania tunaona ni nchi ya amani, alafu damu inamwagika hadharani kabisa. Alafu unadanganya kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Inakuwa sio kitu chenye msingi kabisa. Chanzo kilikuwa ni bendera kushushwa. Kwamba wale vijana wa CCM wanajiita Green Guard walikuja wakiwa wamejikoki kabisa. Wakaja wakawa wameipanga, wameimba sana kuanzia saa 6 kabla hata rais hajafikiria hata kuja. Wakaimba, wakazunguka, wakaimba kabisa, wakamaliza wakafanya vyao. Lakini muda ulipofika wa kufanya yao, ndio wakaanza kushusha bendera za chama. Ndipo mwenyekiti labda aidha aliwazuia au aliwauliza nini mnachokifanya, kwa nini mnashusha bendera za chama, ndio akamchoma. Tanzania ina demokrasia, kwamba rais anavyokuwa anapita hapa anakuwa sio ni wa chama fulani, sio rais wa Tanzania. Pia inakuwa inatengenezea Tanzania picha kwamba Tanzania sio nchi ya amani kama tunavyoizoea. Mimi nilivyolelewa na nilivyoikuta ni tofauti na ninavyoiona sasa hivi, kwamba damu zenye hatia nyingi zinamwagika. Kwa mfano kama hiyo damu ya mwenyekiti imemwagika pale, imemwagika hapo chini, ile damu itakuja kunishtaki baadaye, kwa sababu ile ni damu ambayo isiyokuwa na hatia imemwagika. Kwa hiyo ushauri wangu ningeomba kwamba serikali iangalie kwa upya demokrasia ili iwepo.